E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mama Dangote, baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti video akiwa na mamboga mboga anatoa kwenye shamba lake ambalo waga analima mboga mboga. Na hapa naona Mama Dangote amejitahidi kweli kweli kujibishana na mashabiki. Kuna wengine ambao wanasema bwana ni mama anataka mboga za shilingi kadhaa na nini. Na Mama Dangote kuna mtu hapa ambaye amekuja na kumwambia kwamba mara moja moja sio mbaya kujikumbushia ulipotoka. Mama Dangote akaja akasema we, sijawahi hata siku na moja. Manake hajawahi kuuza mboga mboga, japo ndo hivyo maisha magumu alishawahi kuyapitia na nini, lakini hajawahi kuuza mboga mboga. Huyu akaja akasema kwamba mimi napenda sana kijani kibichi, Mama Dangote hapo umenifurahisha. Huyu akaja akasema kwamba sio mbaya siku moja moja kujikumbushia ulipotoka. Mama Dangote ndo akaja akasema kwamba unacheza wewe nini, sijawahi hata siku moja. Huyu akaja akasema kwamba kesho unipitishie tembele la buku huku Kawe Ukwamani. Mama Dangote akamwambia inshallah. Kwa sababu kwamba nimekumbuka Kigoma, anasema kwamba Mkubi, hongera sana Mama Dangote. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba nitapanda safari ijayo. Huyu akaja akasema pia kwamba shoga yangu niwekee majani ya maboga na mtuma mtu hapo chapu. Mama Dangote akamwambia usijali mpe kipenzi changu. Huyu akaja akasema kwamba I love your garden mama. Mama Dangote akamwambia hapa, akaweka emoji ya kushukuru. Kwa sababu kwamba ni Mama Dangote mama yangu kabisa. Yaani mtu yuko Dar es Salaam lakini kama yuko Kigoma, bora Mama Dangote analima ndani ya fence. Ila mama yangu analima nje kweupe, watu wanamshangaa. Yaani akipita sehemu akaona kiwanja cha mtu kipo kipo tu, basi ujue atamtafuta mwenye nacho kesho, akimpata kimejaa vitu. Akaja akasema kwamba huyo mama yangu kabisa kwenye kulipa bili, yani maji anamuuliza mbona kwenye kulipa bili ya maji unamuuliza mbona bili kubwa hivi, anakwambia hata sijui. Ukienda likizo kalima mboga kweli kweli. Akaja akasema kwamba Diamond Platnumz hachelewi kushuti video kwenye mboga mboga za mamake. Akaja akasema kwamba fursa zimpite, kwa sababu kwamba wamama wanapenda sana kujishughulisha na heka heka kama zote. Akaja akasema yani kila nikiangalia nasikia donge kama nikimbie nije hapo shambani nichume majani ya maboga nichemshe na kitunguu na pilipili mwendo kasi vimafua kidogo na ugali wangu mdogo. Anasema kwamba na ugali wangu mdogo mboga nyingi ui hadi raha jamani. Anasema kwamba dada Mama Dangote, nature unakula sisi tu, kwamba sisi twajitia wazungu. Anasema kwamba vyumba paving tupu, mboga kwa mboga, mboga kwa mangi. Anasema kwamba unachambua mboga ina kwamba ina viharufu, yani we hapo umewini sana dadangu. Anasema nakuonea mpaka donge, green tupu mama na mama. Yakaja akasema natamani ningelikuwa karibu nile hizo mboga freshi zilizo nawiri hatari. Yakaja akasema mashallah mama, naomba hiyo mboga. Yakaja akasema pia kwamba go green. Anasema kwamba da imekaa penyewe aisee. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mama anakuja kuchukua mboga nijenge shavu. Akaja akasema mashallah, haijalishi una pesa kiasi gani, ila kujishughulisha ni jambo la muhimu. Huyu akaja akasema inapendeza sana bi mkubwa. Akaja akasema hapa ndio naamini kweli hela huwa haitoshi. Akaja akasema bi mzuri, hongera sana kwa kilimo, napenda maisha yako, hauna usela bwana. Akaja akasema sasa mama Simba unapambana na nini wewe jamani wakati ni tajiri? Akaja akasema kwamba maisha ninayoyapenda mimi. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mama Dangote umenitamanisha sana walai, hongera sana mama, kwa sababu kwamba nakuelewa sana mama. Akaja akasema kwamba natokea Tanga, mapenzi alipozaliwa mtoto nina wawawa tena limejaliwa mtoto. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mkono unao mashallah, mboga zimekukubali. Akaja akasema kwamba usisahau kuwapitishia Tandale kwa Mama Sele. Akaja akasema asante mama, umetufanya vijana tuendelee kupambana.
Na hata tukipata tusibweteke. Of course, kitu ambacho wengi kina waponza ni kubweteka katika maisha. Takiwi kubweteka bwana. Mwingine pia akaja akasema mboga nzuri sana hizo kiafya, umelima mwenyewe nyumbani kwako, tofauti na zile bonde la Msimbazi na pale Sinza. Anasema kwamba au salama machinjioni Temeke. Hongera sana bi mkubwa. Usalama machinjioni hapa isee, pale kidogo mboga za pale do. Akaja akasema wakishua bwana, unanunua changa moja la tembele buku. Wakati huku kwetu hiyo buku ndio tunapata changa 5 hizo. Aristotle akamwambia kwamba anahitaji matembele ya 200 nitapataje? Mama Dangote akaja akamwambia kwamba matembele ya leo kamaliza Romy Jons, kesho mapema chapu niko mlangoni kwako bosi. Huyu akaja akasema kwamba anaona mshanunua hapo pembeni. Akaja akasema kwamba kuni nimezitamani. Akaja akasema Bibi Naja akaja akasema hatari kweli kweli. Akaja akasema samahani mama, mimi naomba unisaidie jina la mafuta yako ya nywele unayoyatumia. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba Dark and Lover kipenzi. Huyu akaja akasema nashukuru sana kwa sababu kwamba mama pisi sana anavyorespondi. Kwa sababu kwamba mama Diamond Platnumz kwa jinsi mtoto wako alivyo na hela na we mwenyewe ulivyo na pesa, lakini bado unaishi maisha ya kawaida ulingi. Mungu akutunza isee. Akaja akasema pia kwamba na mimi nimeyapenda, naenda kutafuta hayo mafuta ili kwamba ila mama wewe mashallah kwa nywele zako. Akaja akasema kwamba una adabu kwanza, umeanza na samahani mama, lakini pia nimefurahi da Shula akakujibu kwa upendo. Okay, nimefurahi da Sanura. Hivi ni Bisandra au Sanura? Okay, akaja akasema mashallah,